Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi ni Esero Mafuru, mkalimani lugha ya alama ni Protas Mwalongo. Karibu sasa tuanze kuyafunua yale tuliyokutayarishia katika usiku huu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamsaka mwanasiasa Halima Mdee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tuhuma ya kufanya mipango ya maandamano bila kufuata sheria. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amemtaka mwanasiasa huyo kujisalimisha.
Tunaendelea kufuatilia taarifa za wahusika wote ambao kimsingi wameacha majimbo yao huko mikoani walikoshindwa, wamekimbilia Dar es Salaam. Alikuwa tayari ameingia Sugu hapa ambaye ameshindwa kule Mbeya, lakini alikuwepo Zuberi Kabwe, Zitto Kabwe huyo ambaye amepigiwa kule Kigoma. Maandamano hayo waliotaka kuyafanya ambayo yanaendana na uharibifu mkubwa wa mali na hata kugusa maisha ya Watanzania ni kinyume cha sheria. Mtu yeyote ambaye alifikiria kwamba uchaguzi haukuwa sawa anaweza akatafuta haki kwa kufuata sheria, na sheria si kuingia barabarani kuchoma matairi. Hayo tunategemea yafanyike na mtu asiyeweza kufikiri vizuri, lakini mtu anayefikiri vizuri angechukua sababu za kukata rufaa kapeleka tume kutoridhika na hilo. Jeshi la polisi linaendelea na operation kali kuhakikisha wote waliokuwa na ratibu mipango hii wanatiwa mbaroni, wakiwepo akina Halima Mdee, wote tunaendelea kuwafuatilia wakati wote, tutawatia mbaroni, tutaunganisha ili sheria ichukue mkondo wake. Wamechagua kuvunja sheria, matokeo yake ni kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Kamanda Mambosasa amebainisha kuwa watu wengine waliokamatwa lakini pia na kuachiliwa huru kwa dhamana ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo, na jalada la kesi zao limepelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa hatua za kisheria. Ikiwa ni siku moja baada ya kuapishwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya ziara ya kushtukiza bandari ya Zanzibar na kuonesha kutoridhishwa na utendaji. Baada ya kuzungumza na uongozi wa bandari hiyo, Rais Dr. Mwinyi ametoa agizo kwa uongozi wa bandari pamoja na wizara husika kufanya kikao cha tathmini ya utendaji wao.
Feasibility study ya Exim Bank.
Ndio. Ya check.
Ulikuwa ukifanya feasibility study nyingine ni kwa ajili ya nini? Nyinyi kama wataalamu nifahamishe. Kwa nini tuwe tuna feasibility study hii ya kwanza imekwama kwa sababu imeonekana gharama yake kubwa. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Tunafanya nyingine ili iweje?
Mheshimiwa Rais, katika uelewa wangu mimi, wizara imeona kutokana na gharama zile kwa kubwa, ikifanywa nyingine pengine na scope ipunguzwe, kwa hiyo inaweza zile gharama zikashuka. Imeonekana ni hivyo.
Kitaalamu ile feasibility study ya kwanza huwezi kupunguza scope pale pale.
Unaweza kupunguza scope na
Hamuoni kama tunalipa pesa nyingi kufanya feasibility study mara mbili wakati bandari yetu imejaa, imekuwa crowded? Tungeweza tu kutumia pesa kidogo kuhamisha hapa tukawa tuna sehemu tukaongeza efficiency. Jamani, haya ndio tumeyazungumza. Lazima watu wawajibike. Nikisema kule nataka watu wawajibike, naanza na nyinyi. Kwa nini nimekuja hapa leo? Kwa sababu bandari ndio kitovu cha uchumi cha Zanzibar. Kwa hiyo tunatumia bilioni ngapi mshatoa?
Tumetoa 1.2 bilioni.
1.2. Jumla kinachohitajika Tunatoa 3.6 bilioni ya kufanya feasibility study ya pili katika sehemu hilo hilo.
3.6.
Tunashindwa kuweka ICD ili kuondoa haya makontena. Hiyo mantiki kweli inaingia?
Mheshimiwa Rais, samahani, uamuzi wa kufanya feasibility study ya pili haukuwa kwetu. Haukuwa kwetu kabisa. Sasa sisi
Sasa maamuzi yangu, msitoe pesa za kufanya feasibility ya pili zisitoke. Nimezuia utoaji wa fedha kwa ajili ya feasibility study ya pili ambayo Mpaka nipate maelezo kwa nini tunahitaji mbili. Umenielewa?
Umeelewa?
Wewe ndio kaimu.
Ndio kaimu.
Wewe ndio deputy.
Yeah. Ndio.
Kwa nini wewe deputy usikaimu?
Sikujua kwa sababu gani.
Hujui. Wewe unajua?
Ah, mimi sijui. Sijui.
Yupo anayejua?
Wakati huo Rais Dkt. Mwinyi amemteua Dkt. Mwinyi Talib Haji kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, ambapo kabla ya uteuzi huo Dkt. Mwinyi alikuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dkt. Bashiru Ali ameongeza siku za uchukuaji fomu kwa nia nafasi ya uspika, unaibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya meya na unaibu meya ndani ya chama hicho. Dkt. Bashiru amesema hayo jijini Dodoma ili kutoa fursa kwa wanachama wengi zaidi.
Omba au kuwatangazia wana CCM wanaotaka kuomba nafasi za uongozi kwa ngazi ya wenye viti wa halmashauri za miji na halmashauri za wilaya pamoja na mamea wa manispaa pamoja na majiji kwamba waendelee kufanya hivyo kama walivyoanza jana, lakini muda umeongezwa. Mwenyekiti amenitaka nitoe taarifa kwamba muda umeongezwa, mwisho itakuwa tarehe 5 saa 10 kamili jioni. Na sababu ya kuongeza muda huo ni kupanua demokrasia, kwa sababu inaonekana madiwani wengi wateule wameomba nafasi hizo. Kwa mfano, nilikuwa napewa taarifa kwa jiji la Mbeya tu tayari wanaoomba nafasi hiyo ya wenyekiti wa umea wa jiji la Mbeya wameshafikia 10. Sasa ili kutoa nafasi kwa madiwani wateule kuchukua fomu, mwenyekiti amenitaka niongeze muda kama mkurugenzi mkuu wa uchaguzi ndani ya chama mpaka tarehe 5. Na baada ya tarehe 5 kamati kuu itatoa ratiba ya vikao vya uteuzi kuanzia ngazi za kamati za siasa za wilaya mpaka kamati za siasa za mikoa.
Siku chache baada ya kufanyika uchaguzi mkuu, Tume za Taifa za Uchaguzi Tanzania NEC na ile ya Zanzibar ZEC zimepongezwa kwa kuendesha vizuri uchaguzi mkuu uliofanyika mwisho wa mwezi uliopita. Taarifa ya awali ya mpango wa utafiti na elimu ya demokrasia Tanzania REDET kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020 imesema uchaguzi huo ulisimamiwa vizuri na tume hizo, hivyo kuufanya uwe wa kuaminika.